Mada yangu ya leo inaongelea nafasi ya elimu katika transformation ya uchumi. Tusipoelewa sisi, tusiogope output inayosema vijana wetu wakimaliza elimu ya juu hawaajiriki, kwa sababu tulipoamua kuwapeleka elimu ya juu hatukuwa na target ya kuajirika. Tulishindwa kutransform elimu yake kwenda kwenye economic development. Sasa mimi nimeona kwa nini tusishare kwa utaratibu, kwa dakika chache, na mkiwa na maswali mniulize, ili sasa nifanye comparison mkuu wa skuli aliyoko China, mkuu wa skuli aliyoko India, aliyoko Japan, aliyoko Uturuki, hivi malengo yake katika kutransform uchumi akiwa na yule kijana wa form 2, wa form 3, wa form 5, nafasi yake mkuu wa skuli hii huwa ni nini? Sio A, A ni moja. Sio division 1, division 1 ni daraja la kuipata elimu yenyewe ili kutransform elimu hiyo katika economic development. Ndiyo mada yangu. Sasa mada hii nitaenda nayo kidogo kwa mifano michache ili tuwe tuna uwezo wa kuelewa vizuri, halafu nitawaruhusu muulize maswali. Moja, tunasikia neno career counseling, career development, career things about career. Na global ikifika katika skuli zenu, mimi am happy na ninawashukuru kwa sababu huwa mnaruhusu vijana wangu kuongea na wanafunzi ambao wako kwenye skuli zenu. Lakini huwa tunaongea nini? Kinachoongelewa ni one of the component ya career counseling and guidance. Only one of the component ya career counseling and guidance. Wakuu wa skuli mkielewa career counseling and guidance inawezaje kutufanyia transformation of economic development in relation to education, tutaanza kuwafanyia vijana wa form 1, vijana wa darasa la 4 elimu yenye mtazamo wa kiuchumi. Mimi ninawashukuru kwa nafasi ambayo Bi Asia amekuwa akinipa kila mwaka. Nawashukuru kwa kukaribisha vijana wangu kufanya career counseling and guidance. Lakini ndiyo lengo, nasema component moja ndio ambao huwa natuma vijana waje waisome. Ipi? Ni ile inayosema wewe ukiwa unasoma PCB ama unasoma HGE ama unasoma PCM ama uko O level masomo ya biashara ama ya sayansi, aidha ni sayansi ya afya ama ni sayansi ya uhandisi, ukisoma masomo haya utakuja kuwa nani? Jamani, hiyo ni component moja ya career counseling and guidance. Kwa nini huwa tunaifanya hivyo? Tunaifanya kwa sababu majority na mindset za watoto wetu huwa hata hawaelewi. Mtoto akimaliza kidato cha 6 ama cha 4, yeye specific anataka kuwa nani na kwa kupitia pathway ipi? Ukimuuliza kisiasa, nasema ukimuuliza kisiasa, sio academically. Ukimuuliza kisiasa unataka kuwa nani, hata la tatu atakwambia nataka kuwa daktari. Watoto hata hajaanza shule ukimuuliza unataka kuwa nani, pilot. Unataka kuwa nani? Engineer wa ndege. Jamani, si ndio wazazi eh? Nyinyi ni wakuu wa skuli lakini ni wazazi pia. Unataka kuwa nani? Mimi nataka kufanya kazi ubalozini. Taarifa hii kwenye jamii ipo na hatuna tatizo nayo. Lakini taarifa hii nasema sio academically. Taarifa hii ni motive factor. Ni motive factor Ya kitu kinacholipa. Yaani hata ukimuuliza, unataka kuwa daktari? Ndiyo. Kwa nini? Anasema inalipa. Yaani motive factor ni financial. Mbona unataka kuwa sasa engineer wa ndege? Inalipa. Mbona unataka kuwa pilot? Inalipa. Sasa kulipa ndio motive factor ya yeye kusoma. Nasema hii ni career counseling and guidance kwa component ya education. Kwa kuwa ilikuwa jamii haielewi, kazi yangu kama Global Link ambayo niliamua kuifanya kwa kushirikiana na nyinyi kwenye skuli ni angalau kuanza kuimbuild saikolojia yao waelewe sio tu inalipa, lakini waelewe kuna demand driven. Yaani mtoto anapotakiwa kusema nasoma kwa sababu hii, haitakiwi aseme kabisa kwa sababu inalipa, ila anatakiwa kuanza kusema kwa sababu ina uhitaji. Kulipa ni one of the factor. Inalipa kwa sababu ni too scarce. Lile jambo halina wataalamu wa kutosha, either ni la afya, la engineering, la arts au chochote. Jambo lolote unapokuwa na mtaalamu wake, halafu wataalamu wa aina ile hawapo, automatic money driven inakuja, italipa tu, either unataka ama hautaki, kwa sababu mtaalamu huyo anahitajika. Lakini tukisoma hivi tumetafsiri uchumi wa kipi kinalipa ama hakilipi, hatuna uchumi huo. Tunatafsiri bado maono ya demand driven. Tusomeshe watoto kulingana na uhitaji unaorelate na economic development. Kwa mfano, tunaona serikali inaongelea uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni nini in relation to career opportunity based on demand driven? Tukipata kijana ambaye kwenye upande wa biashara ya mwani akaelewa vizuri, tutatransform uchumi ikiwa tutakuwa na maarifa hayo. Kijana hasemi nasoma hii kwa sababu inalipa. Kijana anatakiwa kusema nasoma hii kwa sababu marine technology haipo. Demand, tuna wataalamu wasiozidi 20 in specific katika jambo hili, na tunaona uchumi wa Zanzibar unaendelea kukua, lakini bila ya kuwa na rasilimali watu ya kutosha, hapa tutakwama. Ninasoma ili niweze kuja kufunga gap hii kuliko kutumia expatriate kutoka nje. Tumetransform elimu in relation to uchumi. Kazi hii haifanywi na baba, kwa sababu baba uchumi wa buluu hauelewi, na mwenye kuuelewa inawezekana ni wachache, lakini mkuu wa skuli ana uwezo wa kuelewa vizuri nini maana ya uchumi wa buluu. Sasa kwa nini tusiichukue elimu kwa kuwafidi wakuu wa skuli in relation to uchumi wa buluu? Mifano yenu darasani iongelee uchumi wa buluu based on demand driven. Tunataka mtaalamu huyu. Leo anakuja kijana, unamuuliza unataka kusoma kozi gani? Mimi PCB, nataka kuchukua udaktari. Mkuu wa skuli umeshindwa kumwambia in relation to uchumi kwamba by statistics currently 2024 tuna wanafunzi madaktari wasiopungua 6,000 ambao hawana kazi na wapo mtaani. Ila tulisomesha. Mkurugenzi wa Loans Board alitoa mikopo na anatamani mikopo irudi. Inarudije wakati mtoto alichagua kozi na kwa kawaida tulijua future yake kwa miaka 5 haipo? Lakini mwalimu wa skuli akisema hivi, sasa hapa hatumlazimishi mtoto asome nini, Ila tunamshirikisha mtoto na demand driven kwenye kozi. Tunamwambia, unaona hii bachelor ya renal dialysis, ndiyo hapa kuna tatizo la figo, na tatizo la figo daktari wake ili apatikane ni kwa njia mbili tu: asome medicine as professional yake, akimaliza miaka 5 atafanya internship mwaka mmoja, itakuwa 6, na akimaliza anatakiwa akaspecialize, halafu abobee kwenye dialysis huku. Ila uko mfumo mwingine, unaweza kumaliza kidato cha 6 ukaenda kusoma Bachelor of Renal Dialysis kwa miaka 3, na hailazimishi uwe umesoma physics. Kwa mtoto wa CBG anaweza kuisoma, na unaweza kuspecialize kwa master education kwa miaka 2. Na katika taifa letu hili hatuna chuo kinachofundisha bachelor ya renal dialysis. Demand yake ni kubwa, na watu kwenye upande wa figo wanakufa wengi, na tatizo kubwa ni kwa sababu wanatumika sana manesi badala ya wenye taaluma ya udaktari wa figo. Huyu mtoto anapokuwa na bachelor yake kwa miaka 3 na master yake kwa miaka 2, Malawi hawana mtoto wa aina hiyo zaidi ya 4 nchi nzima. Huyu mtoto atatransform economy through education, atakwenda Malawi. Leo Mzanzibari tutasikia yuko Malawi, leo Mzanzibari atachukuliwa Emirate, atachukuliwa wapi? Lakini akiwa kule ataziona fursa nyingine, kwa sababu kozi ile hata kule ni highly demand. Lakini mkurugenzi wa Loans Board, katika vijana hao watapata kazi ndani ya miezi 6 wakija, kwa sababu private sector inawahitaji, government sector inawahitaji, na wewe ukienda hospitali pale mtaalamu huyo hayupo. Ndani ya miezi 6 ataajirika. Ukimpeleka kwenye cardiovascular technology ni afya pia, ila yeye anaongelea medicine tu, yeye anaongelea medicine. Mwaka jana tumewaona JKCI katika kikao chao wakiwa Zanzibar, na wakamueleza Mheshimiwa Rais wataweka hapa kituo cha moyo. Ili kituo cha moyo kifanye kazi, daktari bingwa anayetakiwa pale ni surgical cardiologist, lakini daktari bingwa kufanya operation akafungua kifua upande wa moyo hana taaluma ya kufanya flow ya damu iendelee kufanya kazi. Yeye kazi yake ni kutibu moyo wenyewe. Wakati anautibu moyo, ni lazima oxygen iendelee kufanya kazi na mirija ya damu iendelee kufanya kazi. Anatakiwa mtu mwingine, ni daktari anaitwa perfusionist, anayesoma kitu kinaitwa cardiovascular technology. Ni kozi ya miaka 3 na sio lazima awe kasoma physics. Huyu tukimpata katika nchi hii hawapo zaidi ya 20. Leo tutakuwa na kituo hapa cha moyo, perfusionist ni nani? Hayupo, ila kijana utaendelea kumwambia MD, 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 atasoma hiyo MD, kwani haujui demand yake imeanza kushuka. Lakini sasa mkurugenzi ama wakuu wa skuli tumekubaliana wasome MD. Mkurugenzi wa Loans Board anatoa fedha yake. Tunataka tuongeze thamani ya daktari. Kama ndani ya taifa letu kwa bahati mbaya hatuna nafasi ya madaktari, tuongeze thamani ipi ili daktari atakayepatikana atofautiane na madaktari 1000 watakaokaa hapo? Tunatakiwa tumlazimishe, we sikiliza, utasoma MD na sisi tutakukopesha, lakini tunataka usome na Kijerumani, tunataka usome na Kifaransa kama side course, kwa sababu ukiangalia ile Europe ina tatizo la aging population.
Na kwa kuwa ina tatizo la nguvu kazi, watu wazima ni wengi zaidi, watendaji kazi katika sekta ya afya ni wachache, wana encourage watu kutoka bara la Afrika waende, lakini hawaendi kama hawana lugha. Fundisha medicine apate cheti chake cha udaktari, lakini katika kipindi anasoma medicine mwambie na kutengenezea extra incentive ikiwa utachukua na lugha nyingine. Atasoma Kifaransa kijana huyu akimaliza, kuliko akae miaka 5 hamna kazi. Kijana huyu kwa kutumia lugha yake ya Kijerumani ataajiriwa Ujerumani, kwa sababu kazi kwao zipo kila kukicha. Ataajiriwa Finland, ataajiriwa Russia, ataajiriwa. Tuna transform education kwenda kwenye uchumi, ili mkurugenzi wa Loans Board anapotoa fedha yake isikae zaidi ya miaka 2 watu hawajaanza kurudisha. Lakini atarudishaje ikiwa wewe kazi yako ni kumwambia udaktari unalipa? Udaktari unalipa, lakini udaktari wenye baadhi ya vitu ambavyo ni extra. Hii kazi hatakiwi kuachiwa mzazi. Hii kazi haitakiwi kuachiwa serikali. Hii kazi inatakiwa kurelate kati ya mtoa elimu mwenye taaluma ambaye ni wewe, ila na wewe si hujaielewa. Nafasi ya Global Education Link tunasema, ili nisipoteze muda wenu sana, tumeshawaomba Wizara ya Elimu mwaka huu wakituridhia, na wameshaturidhia anyway, ni kwa sababu mimi sijasubmit barua. Tumeomba tushirikiane na wakuu wa skuli, wale vijana wenu wanaochukua masomo ya afya, hata kama anaanzia form 1, ili mradi ana maono ya kuwa kijana wa afya, tuwe tunakaa naye angalau kila Jumamosi ama Jumapili kwa ushirikiano na nyinyi. Tukiwa naye tutatafsiri projection ya uchumi wa serikali, wapi tunakwenda, uhitaji uko wapi, na akisoma nini tutamfit in wapi mbele ya safari. Uchumi wa familia utakuwa, lakini mwalimu pia ni sifa. Ukimuona kijana wako aliyepita kwenye skuli yako amefanikiwa mapema baada ya kumaliza chuo kikuu, tutakuwa tumelink education with economics. Jamani, tafsiri ya Ikra kwa walioisoma vizuri Qur'ani, ukiisoma ile sura na kule ndani haiongelei A, haiongelei B, inaongelea maarifa yatakayoweza kutransform uchumi kwa kutatua matatizo ya jamii utakayokuwa unaiishi. Je, wakuu wa skuli ndivyo tunavyowaandaa watoto wetu? Niishie hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana.
Informative TV, we believe in knowledge.